Muhudumu, nakuja. Hebu tupe mzinga mkubwa wa Hennessy. Huyu bibi ni malaya, tena ni malaya kupitiliza. Na Kitundu nilishamwambia mara kadhaa kwamba huyu bibi ni malaya, atakupeleka pabaya, lakini hataki kuniamini. Sasa ngoja nikamuite leo aje ashuhudie mwenyewe kwa macho yake mawili. Shenzi mkubwa. Ngoja nikamuite. Kiparamnato, handsome, chochote unachotamani agiza tu, mimi nitalipa. Umesikia eh? Usiwe na wasiwasi. Leo nataka pesa zangu nitumie na wewe. Kipenzi, unajua nilikuwa nakutamani toka kitambo wewe. Leo kama umeingia kwenye anga zangu, nataka sasa uzitumie anga zangu vizuri. Umesikia?
Bikachala, usiwe na wasiwasi. Unachoagiza wewe na mimi nakunywa. Alafu kwanza leo unaniheshimisha sana ujue Bikachala. Kwa sababu mimi nikijaga hapa ndani, bia yangu ni moja tu na ni ya bei rahisi, 2500 nishamaliza. Nikinywa bia yangu moja nakaa kidogo nasikiliza mziki, kisha huyo naondoka. Lakini leo kwa mara ya kwanza nataka nikae meza ambayo inadondosha mzinga mkubwa wa Hennessy. Hiyo si heshima kubwa kwangu? Nashukuru sana Bikachala. Alafu kwanza mimi nakupenda sana na wewe pia. Nakupenda sana Bikachala.
Na mimi leo nataka unywe bia za kitajiri tupu. Yaani unywe kujigaragaza. Bia yoyote ile ya bei kali wewe utaagiza tu unywe, umesikia baby? Alafu tukitoka hapa tunaenda zetu nyumbani.
Nyumbani wapi tena?
Jamani, si nyumbani kwangu, nitakupeleka wapi kwingine Nasoro zaidi ya kwangu? Tutakwenda nyumbani kwangu, si ndio?
Hiyo haiwezekani Bikachala. Haiwezekani hata kidogo. Mimi siwezi kwenda nyumbani kwako kwa sababu kwanza yule bwana mdogo ambaye wewe ni mme wako, yule tunaheshimiana sana bwana mdogo yule, ataniona mimi ni mzembe kiasi gani, ni mwehu kupitiliza kama mimi nakwenda na mke wake nyumbani kwake. Si ataniona mjinga kweli Bikachala? Hilo swala haliwezekani. Wewe kama tunamalizana tumalizane hapa hapa, kila mtu apite njia yake.
Nasoro jamani, mbona unanifanyia hivyo lakini? Wewe si unanipenda?
Ndiyo, mimi nakupenda sana Bikachala, lakini swala la kwenda nyumbani kwako mimi haku siwezi kufanya hivyo. Yule bwana mdogo ataniona mimi ni mwehu kwa sababu kwanza tunaheshimiana, tunakaa wote kilingeni, tunacheza draft, tunakula kahawa. Hasa leo anione kweli mimi nakwenda na mke wake nyumbani kwake, unajua itakuwaje? Hata wewe mwenyewe hiyo picha unaionaje? Hilo swala haliwezekani Bikachala. Mimi nakupenda, kama kumalizana tutamalizana guest au kwenye majumba mengine ya ovyo ovyo kuliko kwenda nyumbani kwako. Hilo swala haliwezekani.
Hapana, mi bwana sitaki. Sitaki Nasoro, sitaki penzi langu liishie hapa ba au liishie gesti. Mimi nina future na wewe ujue. Nikikutazama uso wako, rangi yako na upara huo, naona kabisa wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu. Wewe ndio mwanaume ambaye unatakiwa kukaa na mimi pale nyumbani, sio yule bwana mdogo ananisumbua tu.
Una haraka sana Bikachala. Give me time. Sio sasa hivi. Sasa hivi umewahi sana Bikachala. Mimi nitakwenda nyumbani kwako mke wangu. Wewe ni mwanamke wangu sasa hivi na mimi nimekuridhia na kupenda. Lakini mimi naogopa wale vijana wadogo wanaweza wakakundia kikundi, wakakufanya kitu kibaya, wakakukwangua upara huu hata na kokoto. Sasa hayo mambo ndo siyapendi. Naomba unipe muda kidogo, sawa?
Okay, sawa, mi nakupa muda. Nakupa muda Nasoro, usiwe na wasiwasi. Lakini nilikuwa nakuomba leo tu. Nakuomba kwa leo tu twende nyumbani kwangu.
Kama ikiwezekana tutakwenda. Ngoja nione upepo utakavyokuwa. Lakini mimi leo sijisikii kabisa kwenda nyumbani kwako Bikachala. Siwezi kwenda kwa kweli.
Samahani madam, samahani sana kwa kuchelewa. Nilikuwa na wateja fulani hivi wanasumbua, wamelewa, yani wananisumbua kweli kweli. Sijasikia vizuri, ulikuwa umeagiza nini vile? Nimekwambia tupe mzinga mkubwa wa Hennessy, alafu utuletee na ndimu ama limao ya kuchanganyia. Okay, sawa madam. Fanya haraka basi binti, tuna kiu.
Dakika 2 tu.
Changamka.
Sawa.
Muuza leo naruka naye. Mama muuza leo naruka naye. Sitaki ushamba, sitaki ujinga, asika jomba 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 chuma. Sijui pale mwanzoni anaimbaje. Mama muuza leo naruka naye. Hata sielewagi, sijui ni kitu gani, ila dogo pattern nye. Ila ile nyimbo bwana kaimba. Yule dogo anajua kuimba kwa kweli, ana kipaji. Asa pwete kama sana kabena mjomba jomba chumari kamtekenya. Ai mama kamtekenya. Alafu kuna ule mwingine anasema oya wanangu split naanguka nipe mzuka. Wanangu split naanguka ina kazi gani split? Split na washa ina kazi gani split? Oya mama wenye split kazi gani split? Split naanguka inawasha kama split. Mama wewe split inawasha inawasha. Yule anaitwa nani yule? Anaitwa Mdogo Elisha.
Split hiyo mdogo inawasha washa strip. Hiyo nini split inagonga gonga split. Split inawasha inawasha gonga split. Nani anagonga split? Wanyama we nani?
Mimi Mwantumu, njoo nikupe ubuyu.
Mwantumu, Mwantumu unataka nini tena huku?
Bwana, hebu toka basi mara moja nije nikwambie.
Subiri nakuja.
Unalinga nini wakati demu wako anaminywa? Tena sio demu, bibi. Bibi yako anaminywa. Bibi yako anabinywa. Ona kiparangoto. Bibi yako anabinywa. Ona kiparangoto.
Sasa unataka nini we Mwantumu?
Bibi yako anabinywa.
Bibi yangu anabinywa? Mbona sikuelewi Mwantumu, unamaanisha nini? Bibi whichi? Mimi sina bibi town hapa. I don't have bibi. Bibi yangu yupo kijijini.
Ah, usijizime data Kitundu. Nadhani unaelewa vizuri kabisa nikisema bibi namaanisha nini. Bibi yako yule mwanamke uliooa, bibi kizee, Bi Kachala, nimemkuta yuko baa. Yuko baa kang'ang'aniwa na janaume lina upara katikati. Yule wanamuita sijui kipara, jina lake silijui vizuri. Sijui ndo Nasoro yule, ana upara hapa katikati. Sasa Bi Kachala kang'ang'aniwa, ananunua bia kama hana akili timamu. Na hivi ninavyokwambia, yani sidhani kama zigo linaachwa leo. Zigo linabebwa.
Mama, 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 mama. Mzee Nasoro kipara nemjua mimi au Nasoro yupi?
Ndiyo huyo huyo Nasoro kipara unayesema wewe, anaitofyeka huko ya Bi Kachala, haiachi. Yaani kwa mahaba yale niliyoyaona wanaonyeshana, haiachi leo. Lakini Kitundu, kwa nini uachane na mimi mwanamke kifotabo? Hebu niangalie vizuri, nimenyooka, nimejitunza, kibinti mbichi kabisa. Unakwenda kuoa Bi Kachala, yule bibi atakutesa wewe, atakuharibia maisha yule, nakwambia.
Umefeli Mwantumu. Kama ndo umekuja na habari hizo ili uning'oe kwenye hii nyumba ya kifahari, hilo swala haliwezekani. Mimi hapa sing'oki. Uning'oi hapa ng'o. Na kama umemuona mzee Nasoro na Bi Kachala, sina wasiwasi naye. Mzee Nasoro tunaheshimiana sana na mimi, hawezi kunifanyia ujinga wa namna hiyo hata siku moja.
Wewe kichwa ubuyu Kitundu, nimelipambania sana penzi langu kwako, lakini kama imeshindikana ni sawa, lakini habari ninazokupa ni za kweli. Bi Kachala analishika shavu la mzee Nasoro kwa mahaba kabisa, na inavyoonekana leo mzee Nasoro haiachi. Ndo ninachokwambia hivyo, kama huamini utajua wewe.
Hapana, mzee Nasoro anichukulie mimi mwanamke wangu, hilo swala haliwezekani. Ukiachilia mbali heshima ambayo tuko nayo mimi na mzee Nasoro. Na mzee Nasoro ametoka Tandahimba, yule ni wa kijijini kabisa huko Chaka. Hapa tauni ni wakuja tu, hana uwezo huo na ujanja wa kumchukua Bi Kachala, hawezi kumng'oa hata siku moja. Na yule namfananisha na msemo wa wahenga unaosema kwamba jogoo kawika mjini shambani hawiki. Wika shambani jogoo wa shamba, mjini waachie jogoo wa mjini. Wikeni jogoo wote shamba, lakini mkija mjini mnaliwa supu. Yule ni jogoo wa shamba, hawezi kuika mjini.
We kaka ni mbishi, ni mbishi, mimi sijapata kuona. Mbona uko nyuma ukuwa hivyo Kitundu? Au Bi Kachala kakuwekea limbwata? Bi Kachala anakuchiti we kaka, hebu twende ukaone mwenyewe. Twende ukaone.
Hapana mwenzangu, wewe unataka leo mimi nibondwe kizazi? Unataka kizazi changu kitolewe? Mimi Bi Kachala ameniaga vizuri, mke wangu kanambia kwamba anakwenda kupata bia mbili tatu na nimuache awe huru. Hataki kuwa na mtu leo, anataka kukaa peke yake. Sasa unavyoniambia eti yupo na mzee Nasoro, kama yuko naye labda anamnunulia bia tu. Si unajua ule mzee ni omba omba.
Wewe, we Kitundu, ujue usinifanye mimi sina akili timamu. Nimetumia muda wangu mwingi kutoka kule juu baa kuja kukupa hizi habari hapa. Nimewaona kwa macho yangu mawili. Bi Kachala anamshika mashavu yule baba. Sasa kama yule baba ni ombaomba anamnunulia bia, ndo amshike mashavu, anamlamba na shingo kabisa.
Ko mame,
Usigune, twende ukaone, twende ukajionee mwenyewe kwa macho yako mawili. Twende ukafumanie wewe.
Akumia huko siendi, nimeambiwa nipike njegere.
Umekuwa bwabwa sana siku hizi Kitundu. Kwa hiyo ndo unaiacha ichapwe.
Aichape tu.
Kitundu.
Niache mimi.
Ha, jamani. Bi Kachala kamfanya nini huyu mwanaume? Amemfanya nini huyu kijana?
Mimi nipike zangu njegere.
Ah, nishafeli sasa.
Bakari mwanangu, kwanza samahani sana, kumradhi kwa kilichotokea, kwa sababu mimi sikujua kama yule ni mwanamke wako. Ningejua kwamba yule ni mwanamke wako, wallahi billahi nisingejaribu kumgusa. Lakini sikujua chochote.
Unajua we mzee muuni sana siku hizi. Kwanza huku mjini we umefata nini?
Mwanangu Bakari, baada ya kuachana na mke wangu Subira ambaye ni mama yako mzazi, nikaoa mwanamke mwingine anaitwa Bi Kachala. Nadhani wewe umeondoka mdogo sana kule kijijini, sidhani kama unamjua Bi Kachala. Kama unamjua labda uwe unamjulia huku mjini.
Yule Bi Kachala alikuwa ni mke wangu wa ndoa. Nilimpenda sana kama nilivyokuwa nimempenda mama yako. Lakini akanitoroka kijijini kule, kakimbia, ameuza mashamba yangu. Sasa nikasema leo nimemisi mke wangu, acha niende mjini nikamuone. Nikaenda nikaelekezwa hadi anapoishi, lakini kilichotokea ni kwamba alinifukuza kama nyau, kama takataka ambayo hajawahi kuiona kwenye maisha yake, akanifukuza kama mbwa. Na nimesikia ameoa mwanaume mwingine. Sio kaolewa, ameoa mwanaume mwingine. Ni mshenzi kweli kweli yule mwanamke.
Sasa mzee, yani wewe unavyojiangalia mwenyewe kwenye shelf appearance, yani the way ulivyo. Tumbo hilo, kitambi hicho, tumbo kama furushi la njegere, kibinu hicho nyuma kama posh queen. Yani unavyojiangalia katika muonekano, unadhani Bi Kachala sasa hizi ni type yako? Yule sio type yako. Kwanza mwenzako yule sasa hivi anapenda vijana wadogo wadogo, wanasema vibenteni ndo anavyotaka.
Usekulonga hivyo mbwanga we, nina wivu. Nina wivu mimi, bado nampenda yule mwanamke. Yule bado ni halali yangu, hilo mimi silijui. Ni halali yangu yule kwa sababu ameondoka nyumbani, sijampa taraka. Ameondoka tu kwa kutoroka. Na nina uwezo wa kumfata popote pale. Na nina uwezo wa kufungia mtu kabisa. Nina uwezo wa kumfunga mtu kwa sababu ya yule mwanamke. Kwa sababu bado ni halali yangu, ni mke wangu yule. Si kama mama yako Subira. Subira tuliachana kwa moyo mmoja. Nikampa taraka, nikamruhusu aondoke na wewe. Tulishindwana tu, lakini si yule. Yule hatujaachana, bado mke wangu yule.
Sasa ndo nimekwambia hivi kwamba yule sasa hivi sio type yako. Yule ni Slay Queen, anataka vijana wadogo wadogo, mahensha boy kama Kitundu, wenye damu ambayo imechangamka. Wewe rudisha hilo furushi nyumbani kijijini. Nenda kapalilie tumbaku mzee. Umeshikia? Hivi unanisikia wewe Posh Queen?
Alo, usekuniliga we mbwanga, usinitukane.
Nenda kapalilie tumbaku Posh Queen.